Naam, waligani faji yetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo zote kupitia channel kupendwa kabisa ya Fety Media. Umetuchagua, tunakushukuru sana kutupa hiyo nafasi kwamba ikawa ni media yako pendwa kabisa au miongoni mwa media zako ambazo zinakuhabarisha habari tofauti tofauti. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa umetuchagua Fety Media toka inaanza mpaka hapa tulipofika. Tunakushukuru sana, lakini vivyo niendelee kukumbusha masuala mawili kama sio matatu ya muhimu. La kwanza kabisa ni kusubscribe, lakini jingine ni ku turn on notification. Baada ya hapo tutakuwa tuko sambamba kabisa tukiwa katika uwanja wa kupata habari barabara bila shida yoyote kabisa. Bana, mji umekuwa na mambo mengi sana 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 sana, na miongoni mwa watu wengi sana walikuwa hawakutegemea kama ingaliweza kutokea baada ya few moment baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupita, lakini imeshangaza wengi kabisa. Aidha mpaka watu wengine wameibuka na kuzungumza kwamba da aisee, wenzetu bwana wanaheshimu sana mwezi, lakini ukipita tu mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Na kubwa kuliko hapa jioni ya leo ni kuhusiana na habari ambayo kidogo imeshtua wengi na imewafanya wengi wahamaki. Kwa nini kiongozi mkubwa kama yeye apate kuzungumza mambo kama hayo, ili hali kwamba watu wako wanamwamini mama na hawaamini katika maneno ambayo yanazungumzika kwa mitandao na sehemu zingine mbalimbali. Namzungumzia official mkuu wa mkoa wa Arusha, hapa si mwingine anazungumzia RC Paul Makonda. Amepata kuzungumza mawili matatu baada ya miaka takriban kama 40 na au 20 na 40 kitu kama hiko ya Sokoine tangu afariki. Amepata kuzungumza na wananchi wa Arusha kupitia siku hiyo maalum, au naweza kusema ni sherehe hiyo maalum ambayo imefanyika nyumbani kwa Sokoine huko Arusha, na amepata kuzungumza kauli ambazo kidogo zimewafanya watu washtuke. Ina maana yeye ni miongoni mwa watu ambao wanajua watu ambao wanamchafua mama, na kitu ambacho amekilenga hapo ni ndani kabisa ya serikali. So tutapata mawili matatu kutoka mwenzetu hapa, then tutazidi kupeana info tofauti tofauti, habari nyingine, lakini kubwa kuliko ni hapa. So cha msingi tupe muda wako, tupe sikio lako upate kupata mengi in deep kuhusiana na hii news ambayo tumezungumzia kwa siku ya leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa.
Misha vipi?
Kama kawa, Mungu anasaidia.
Safi kabisa. Miongoni mwa issue ambazo zilikuwa zimetrendi sana ni uteuzi wa Bwana Makonda kuwa RC wa Arusha, lakini baada ya uteuzi wake na kuapishwa azidi kutrendi sana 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 baada ya kutua Arusha na kutoa maneno fulani hivi ambayo kwa upande wake akaona yako sawa kwa kipindi hicho ambacho amepokea Arusha. Lakini kubwa kuliko ni hili swala ambalo linaendelea sana sasa hivi mtandaoni likimuonyesha Makonda akizungumza kwamba kuna watu ambao wanamchafua mama, mawaziri ambao wanatoa pesa kwa ajili ya kumchafua mama na yeye anawajua, na soon as possible kama sio Jumatatu atawapa au atatoa listi ya majina hayo ya watu ambao wanamchafua mama na ambao katika serikali. Na nakwambia ni watu ambao yeye anawaheshimu na ni wakubwa zake, lakini kwa hii hatua ambayo amefikia kidogo inaonekana haiko poa katika upande huu. Kwanza kabisa unazungumzia swala hili la Makonda. Watu wengi walitegemea kwamba akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha atabase na vitu vya Arusha atakuwa moto huko, lakini tunaona imekuwa tofauti kidogo.
Yeah, ndio inatakiwa kiongozi uwe kama hivyo yani. Wasikuzoee yani sehemu moja, kwa sababu kama yeye ni kiongozi ina maana kusaidia jamii nzima. Yani ukizungumzia mkuu wa mkoa wa Arusha, ina maana Arusha yenyewe ipo ndani ya Tanzania, kwa hiyo lazima asapoti wote. Yeah.
Kwa hii ambayo inaendelea habari ikimhusisha yeye na kusema kwamba soon as possible ataenda ku drop that list ya watu ambao wanatoa pesa kwa ajili ya mama apate kutukanwa kwa mitandaoni, na amezungumzia kwamba ni baadhi ya wengine ni mawaziri na nini, wazi kabisa.
Yeah, labda ni kitu ambacho anakiona na anaona kabisa kinapoelekea sio sawa. Wenyewe wanaona kabisa mama anapiga kazi nini. Katuletea hapo treni za mwendo kasi, ni kitu ambacho tulikuwa tunakiona tu kwenye TV China huko ushaona. Yeah, lakini ametuletea hapa sasa tunaona live na tunapanda, tuna enjoy, tunawahi kufika. Kwa mfano kama mtu anataka kwenda Morogoro dakika supu tu. Yeah.
Kwa hiyo hapa tunarudi miaka kadhaa nyuma, baada ya yeye kabla hata kuondoka Dar es Salaam kuwa mkuu wa mkoa, kuna baadhi ya listi fulani alikuwa anazichambua sana listi za masuala fulani fulani, mara sijui hivi na vile, magenge ya uhalifu, mambo mengi mengi sana alikuwa amefunua. Wewe unaona, je, huu ni mwanzo mpya kwa Arusha, kwa atazidi kuzungumza vitu vingi na kuibua vitu vingi na vingi na vingi kama alivyokuwa anafanya Dar es Salaam, au atazidisha au pengine atapunguza?
Mimi nadhani atakuwa moto zaidi kwa sababu ukifuatilia hata mwenezi aliyepita mimi kwa simjui yani.
Jinsi gani na jinsi alivyopoa, lakini Makonda amekuja tu, kila mtu anajua cheo chake yupo sehemu fulani. Ameenda Arusha, nchi nzima anajua ipo Arusha. Wewe hapo ukiulizwa hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza labda unakuta hata mjui, au Musoma huko sio wapi, unakuta hata mjui, lakini anafahamika kutokana na jinsi anavyopiga kazi. Yeah, utendaji wake wa kazi ndio unamfanya afahamike na anazidi kukubalika na wananchi.
Miongoni mwa nukuu ambazo Mama Samia, rais wetu mpendwa kabisa huyu, amekuwa akiziongea kila siku, anakuambia ni mama wa Tanzania wote, yeye ni mama wote. Ana vikundi, ana magrupu, yani yeye it doesn't matter nyie mna magrupu yenu, mara mama ongea na mwanao, mara hivi na vile, mama mara watoto wa Kizimkazi na nini, nakwambia yeye yani wote ni wanaye. Na kitu kingine akasema mimi sina chawa. Kuna baadhi ya watu baada ya kauli ya Makonda kuizungumza kiasi kwamba kama kumkingia kifua mama, kuna baadhi ya watu wametokea na kusema kwamba pengine Makonda anataka uchawa sana wa mama kwa sababu ndiye aliyemheshimisha mpaka kumpa nafasi hiyo ya uteule kuwa sasa hivi ni RC wa huko Arusha. Unadhani liko sawa ili jambo ambalo linazungumzwa?
Alipo sawa kwa sababu Makonda ameanza kujitafuta mwenyewe tangia marehemu Hayati Magufuli yupo, ushaona. Makonda alikuwa anapiga kazi na alijulikana nchi nzima, yani kazi anazopiga zamani na saizi hazijatofautiana. Tofauti na wengine, mtu anaweza akafanya kazi kutafuta kitu afu akipata kitu nakuta anakaa kimya, anaangalia maslahi yake, lakini yeye hata ukimfuatilia pia alikuwa anazunguka mikoa, alikuwa anasaidia wananchi. Yeah.
Lakini hilo jambo tulikuwa tunaona hata hayati Magufuli alikuwa anafanya pia, hata Mama Samia pia anafanya fanya na viongozi wengine.
Yeah, ndio inavyotakiwa kwa kiongozi, yani hivyo, yani uwe yani kwa sababu hata Makonda yani anaweza kaletea hapa kesi akaisolve hapo hapo. Kuna mama fulani si aliibiwa ng'ombe akamchangia mwenyewe. Ushaona? Yeah, na akamchangia hela na ng'ombe na ikazidi yani. Yeah.
Kwa nadhani kuna lipi ambao tuna Makonda anajitahidi kutoa somo kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa wanafuatia masuala haya ya mitandao ya kijamii, lakini cha mitandao tu wa Tanzania kwa ujumla, sababu ni kiongozi. Unajua kama kiongozi bwana, nchi nzima inakuwa nakuelewa kwamba ni kiongozi. Lazima hata ni kiongozi wa sehemu gani.
Yeah, yani watu wanatakiwa muangalie sana kwa sababu watu wote wangekuwa kama yeye, na maana nchi ingenyoka hivi kwanza kungekuwa tuna ingekuwa imenyoka hivi, japokuwa viongozi wanapiga kazi sana, lakini ile itabidi wanani kidogo, yani wachangamke kidogo, yani wawe sharp kama yeye. Sio yeye tu, ila wapo wengi sana viongozi ambao wanapiga kazi. Yeah. Yeah, lakini yeye kwa sababu unajua hata katika muziki unaweza mkawa wasanii wengi lakini mmoja ana nyota kali. Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana kwa muda wako, kwa wewe uliokuwa umechagua Fety Media kwa siku ya leo, kutupa sikio lako, kutupa time yako, tunakushukuru sana na tunakupenda sana. Endelea kusubscribe, kutani on notification, kushare links kwa baadhi ya watu mbalimbali ambao unadhani they deserving kupata habari moto moto kutoka kwetu. Ulikuwa nami presenter wako mtulivu kabisa mwenye heshima zake mjini, Mr. Paul. Tukutane katika next.